Wenyeji wa mchezo wa ligi kuu ya NBC Namungo Football Club ndio hawa hapa ambao wanaingia katika uwanja wa Ilulu sasa hivi. Wanaingia katika uwanja wa Ilulu kama unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV, gari ambayo imebeba wachezaji na benchi la ufundi inaingia katika uwanja wa Ilulu hapo tayari kwa kuja kujiandaa kucheza ule mchezo wa ligi kuu ya NBC Namungo Football Club dhidi ya Yanga Sports Club. Gari ndio hiyo hapo imeshawasili ambayo imebeba wachezaji, lakini pia benchi la ufundi wana Ruangwa hao wakiwa wanashuka katika uwanja wa Ilulu kwenda kumenyana na Yanga Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam. Sisi Mpenja TV tuko hapa kuweza kuletea kila ambacho kinaendelea. Na nikiangalia hapo mlangoni namuona Obrey Chirwa yuko hapo anajiandaa kwa ajili ya kwenda kushuka. Gari ndio hiyo hapo. Huyo Shiza Ramadhan Kichuya ndo anaongoza msafara hapo, anashuka kwenye gari. Na wana Namungo wanapigia makofi kwa kweli, wachezaji wanacheza. Abdul Malik huyo Adam shuka hapo sasa hivi. Wachezaji wa Namungo kama unavyoona hapo mtazamaji wa Mpenja TV wanaendelea kushuka, wenyeji hao wanakwenda kuwakaribisha Yanga Sports Club kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC Namungo Football Club dhidi ya Yanga Sports Club, ikiwa ni raundi ya 6. Wanakwenda kucheza leo hapa katika uwanja wa Ilulu Lindi mjini. Ndivyo ambavyo wanashuka hapo wachezaji wa Namungo, wenyeji wa mchezo wa ligi kuu ya NBC pamoja na benchi la ufundi wanashuka kwa namna hiyo. Namuona hapo John Zongwe, namuona meneja wa timu akiwa anashuka, team manager pia. Wachezaji, naona madokta wa timu wanaendelea kushuka hapo. Sisi Mpenja TV tuko hapa, namuona Ibrahim Mkoko, zao la Zanzibar hilo, akiwa anashuka naye pia akiwa ni miongoni mwa wachezaji wa Namungo ambao wameambatana na timu kuja kuhakikisha kwamba namuona Banka Mohamed Banka, moja kati ya mazao ya Zanzibar ambao anafanya vizuri katika ligi kuu, alikuwa kule Ruvu Shooting na sasa hivi anaitumikia Namungo. Alishawahi kucheza pia Yanga Sports Club. Leo anakuja kukutana nao na waajiri wake wa zamani, mambo yatakuwa yatakwenda vipi? Wacha tuone wenyeji hawa wa mchezo wakiwa wanashuka. Lakini nataka nikukumbushe tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV, Mpenja TV tumedhaminiwa GF Trucks and Equipment. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa magari aina ya marori, aina ya pao, lakini pia na mitambo aina ya XCMG. Namuona David Mulinga huyo naye anashuka hapo sasa hivi, na shangwe limekuwa ni kubwa sana baada ya wana Namungo kumuona David Mulinga, lakini pia Juma Mguna, kapteni wa Namungo. Ndivyo ambavyo wanashuka hapo kwenda huko. Shangwe limekuwa ni kubwa zaidi kwa David Mulinga baada ya washabiki wa Namungo kumuona, lakini bila shaka mambo yatakuwa yako vizuri. Hali iko hivyo. Mtazamaji wa Mpenja TV, kama vile ambavyo umeona wenyeji wa ligi kuu ya NBC Namungo Football Club ambao wanakwenda kuwakaribisha Yanga Sports Club kutoka kule jijini Dar es Salaam wameshawasili katika uwanja wa Ilulu, tayari wameshuka na benchi lao la ufundi kwenda kujiandaa na mchezo ambao utachezwa hapa majira ya saa 10 za jioni. Namungo wenyeji tayari wameshaonyesha wenyeji wao, wameshuka na shangwe lilikuwa ni kubwa zaidi baada ya watu kuwaona wachezaji wao, washabiki wa Namungo kuona wachezaji wao, na shangwe lilikuwa kubwa zaidi baada ya kumuona David Molinga. Ni moja kati ya wachezaji ambao wenyewe Namungo wanawakubali zaidi na wengine ambao umewaona pia wameshuka hapa. Sisi Mpenja TV tuko hapa katika uwanja wa Ilulu kuweza kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Nataka nikukumbushe tu ya kwamba Mpenja TV tumedhaminiwa na GF Trucks and Equipment, GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji lakini pia wasambazaji wa maroli aina ya Pao, lakini pia mashine aina ya SCMG, bila kuwasahau Merere Sportswear ambao wanapatikana pale Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL, bila kusahau wa mabingwa wa ulinzi na usalama si wengine ni K4 Security. Unaweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kujua ni namna gani ambavyo bidhaa zao ziko vizuri kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare YouTube channel yetu na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu la Mpenja TV. Tuko hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na lolote. Sasa hivi tunawasubiri wageni Yanga Sports Club tuje kushuhudia ule mtanange anapofika saa 10 za jioni. Hii ni Mpenja TV.